Nadhani umeshaijiuliza kwamba ili video iweze kuwa vizuri ni kitu gani ambacho kinahitajika. Sasa kwa siku ya leo nadhani ikisema hivyo moja kwa moja utaweza kuelewa vema kabisa. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, niko na dada hapa atakwenda kujitambulisha moja kwa moja na kuweza kumfahamu ni nani nipo naye kwa siku hii ya leo. Dada, uko poa?
Niko poa, mambo.
Niko poa mimi, harakati zinaenda.
Harakati zinaenda. Tunapambana.
Pengine labda tungeweza kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Stella Robert Mbuge.
Ndio.
Mimi ni Miss Kinondoni mwaka 2011, Top Model Miss Tanzania 2011, lakini pia mimi ni muigizaji kwenye series nyingi sana Azam na DSTV.
Ndio.
Lakini pia mimi ni video vixen wa muda mrefu, lakini sasa hivi nimerudi tena katika video ya Salama Barnaba featuring Diamond Platnumz.
Niko salama, sijui wewe hapo. Pengine ni changamoto gani ambayo unaona ni kubwa sana kwenye swala zima la video vixen?
Changamoto inakuwaga tu ni kipato, malipo ndio inapokuwaga changamoto.
Inakuwa mieyusho au ni kidogo nusu nusu na ambayo utapewa au ni wanakaza kimya kimya?
Mimi nadhani madirector wapunguze mazoea. Yes.
Kuna ile rushwa ngono hususan kwa wadada, pengine kwa upande wako director hajawahi kuigusia kitu kama hichi kweli kweli?
Kwa upande wangu kwa sasa hivi no. Yes, kwa sasa hivi no. Yeah.
Na mwanzo ulivyoanza?
Before it was, lakini kwa sasa hivi no.
Pengine tofauti na hiyo changamoto ambayo umekumbana nayo, hujawahi kuwa na changamoto nyingine tofauti na madirekta pamoja na mabosi, labda shabiki akakwambia hujafanya vizuri, sijapenda kile ambacho umekifanya?
Zipo. Mimi kwa upande wangu nikiwa nafanya kazi, director akishaniambia kwamba hichi kiko vizuri, fine.
Ndio.
Na always huwa nafanya kitu ambacho director ananiambia nifanye. Yaani mimi inapokuja kwenye swala la kazi, director chochote anaponiagiza nifanye, nafanya, hata si niwe sijui ya wapi, yani chochote. Kwa hiyo director akishaona kwamba kiko sawa, then kwa upande wa mashabiki, unajua huwezi ukamcha, yaani kila mtu ana maono yake, naelewa. Shabiki anaweza akakudirect kitu ambacho yeye sio director. Shabiki anaona kitu ambacho hana experience nacho, yeye sio director.
Ndio. Sawa. Na kwa sasa hivi ni muda gani umeshafika? Miaka mingapi?
Kufanyaje?
Katika kazi ya sanaa kabisa.
Kazi ya sanaa nimeanza mwaka 2011. Ya nilivyokuwa nimetoka Miss Tanzania, then nikaingia kwenye mambo ya uigizaji kuanzia 2012, lakini mwaka 2014 kuna mambo yalikuwa yanaona yaendi vizuri, yani ndo nikaacha.
Sawa. Kipi ambacho kiliweza kukusababisha na kukuhamasisha kuingia kwenye sanaa kiujumla?
Kwenye sanaa mimi nadhani nilikuwa najiona mwenyewe. Sio kwamba labda kuna mtu nilimuona nilikuwa namtamani, no, yani nilikuwa najiona kwamba naweza kufanya hicho kitu kuanzia niko mdogo huko kwetu mkoani.
Umesema kabla hujaingia kwenye sanaa kuna vitu uliviacha, pengine ni kitu gani hicho tungeweza kukifahamu?
No, nasema niliingia kwenye sanaa, then kuna vitu kwenye sanaa vilikuwa haviendi vizuri, yani kwa upande wangu nilikuwa naona havijakaa vizuri, which is nimeshaongelea sana kwenye baadhi ya interviews, mambo ya madirector na producers, kwamba naona walikuwa wao wanaangalia, hawakuwa wanaangalia talent kwa kipindi kile, walikuwa wanaangalia vitu vingine hivyo ambavyo wewe umetoka kuviongelea sasa hivi. Kwa sasa mimi nikaona, mimi nikajiona kwamba nina kitu ndani yangu, najiona pale mtu huyu ananiona hivi. Kwa hiyo sasa mimi kwa nini nilale na director ndio unipe kazi wakati mimi nina kipaji? Wewe unatakiwa unipe mimi hela ili mimi nifanye, sio mimi tena nijitoe ili tena nikafanye.
Sawa, pengine ni kitu gani ambacho napenda kukifanya tena kwa sasa hivi au kukianzisha?
Mimi napenda sana kusaidia watu. Yaani napenda sana kusaidia wahitaji, watu wenye matatizo. Ndio maana hata unaona sasa hivi niko hapa Moshi, kilichonileta tumekuja kusaidia wahitaji huko vijijini.
Ndio.
Marafiki zangu, mmoja ametoka USA, mwingine ametoka Kongo, waliniona kwenye mitandao nafanya vile.
Ndio.
Nimeanzisha kitu kinaitwa Tuwaguse Wenzetu, kuzunguka kuwasaidia wahitaji, lakini very soon nitabadilisha kutoka Tuwaguse Wenzetu, nataka nifanye kwa Kiingereza iwe Let Touch Our Friends, ili kwa kuwa mimi kwenye mtandao wangu wa kijamii ninafuatiliwa na watu wengi sana kutoka nje, ndio watu ambao wananifuatilia, na hata hao ninaokuambia pia waliokuja ni watu wa kutoka nje.
Ndio.
Kwa hiyo ili ilete impact nimefanya hivyo, lakini pia Mungu akisaidia, nina mpango wa mimi na hao wenzangu waliotoka tuanzishe kitu kinaitwa Trip to Africa for Charity.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Yaani watu watoke nje waje Afrika kwa charity.
Which is trip to Uganda for charity ipo tayari. Mwenzangu ameanzisha, lakini kwa kuwa tumekutana afu tumeona wote tuna mindset moja, kwa nini tusifanye trip to Africa for charity?
Ndio.
Which means tutaigusa Afrika yote, tutatoka Tanzania, tutaenda Congo, tutaenda Uganda, tutaenda Rwanda. Yaani hiyo ndo mission.
Sawa, pengine nini ushauri wako kwa kumalizia kwa maproducers na sanaa kiujumla?
Kwa ma producers sasa hivi sanaa imekuwa ni biashara. Yes. Kwa hiyo sasa hivi sanaa imekuwa biashara, wawatumie watu kama biashara, yani mtumie mtu lakini pia mpe. Unaelewa, kuna watu wengi sana wanajitafuta, wanataka kufika mbali, lakini mtu akija anaweza akatumia hata kama saa 24, unakuta anapewa tu shilingi 10,000 tu au 15,000 kwa sababu tu hajaonekana, lakini ana kitu kikubwa ambacho wewe unakihitaji, basi mpe, yeye anakupa unachokitaka.
Ndio.
So unajua mtu akiwa anajitafuta, akiwa set, akikutana na director anafanya mpaka mwisho, unaelewa eh?
Ndio.
Sasa na wewe director, basi jitahidi na wewe kumpa yule mpaka mwisho, unaona eh?
Ndio.
Na kitu kingine kwa wasanii wenzangu, tunafanya sanaa, Mungu anatubariki, tuna platform kubwa sana kwenye mitandao, basi tuitumie hii pia kuwagusa wenzetu, yani tutumie social media pia kusaidia watu, kwa sababu maskini, wahitaji, watoto wa mitaani ni watu ambao hawawezi kuisha mpaka dunia ianze, mpaka dunia sijui irudi. Kwa hiyo tuungane, wasione kwamba labda Stella anafanya hivi na mimi nikisema nianze kusaidia jamii nitaonekana na mwiga Stella. Hapana, yani mimi nataka wewe nawe uje, hata tukiwa wasanii 10 tunafanya hichi kitu bado wahitaji watakuwepo, si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wito wangu kwa wasanii wenzangu, tufanye sanaa lakini pia tuiguse jamii yetu kwa namna moja au nyingine. Mimi nitafurahi sana nikiona kuna msanii mwingine mkubwa naye ataanza kufanya kitu kama changu, tofauti uwe jina, lakini tuende sehemu moja, nitafurahi sana.
Sana, shukuru sana.
Asante sana.
Naam, nadhani umeweza kufahamu vyema kabisa kwa siku hii ya leo. Nilikuwa na dada hapa, kwa hiyo mambo yako vizuri, niko salama salama, sijui wewe uko sawa. Nikutakia wakati mwema, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, nilikuwa na Stella.